Za wakati huu na karibu moja kwa moja katika makala ya Mshike Mshike Viwanjani tupate kufahamu kile ambacho kimejiri ndani na nje ya Tanzania kimichezo. Sambamba nao itakuwa nami Hashim Ibwe, na tuanze moja kwa moja na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo hii leo imeendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ikijiandaa na mechi ya kufa au kupona dhidi ya Uganda The Cranes itakayopigwa Jumapili hii Machi 24 kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika baadaye mwaka huu kule nchini Misri. Kwenye mazoezi hayo wachezaji wote wa Taifa Stars wameonyesha ari kubwa na kuelewana katika mbinu za kocha mkuu Emmanuel Amunike, jambo ambalo linatia moyo kwamba safari hii AFCON 2019 ni zamu yetu wa Tanzania. Nahodha Mbwana Samatta anayekipiga KRC Genk ya Ubelgiji, mshambuliaji Simon Msuva wa Difaa Hassan El Jadid na kiungo mkabaji maarufu kwa jina la Ninja Himid Mao Mkami anayekipiga Petrojet ya Misri ni sehemu ya wachezaji wa Stars walioshiriki mazoezi hii leo. MSHIKEMSHIKE Viwanjani imekuwa ni shuhuda wa maandalizi hayo na mwenzetu Masudi Lihenye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Miongoni mwa watu ambao wameshuhudia mazoezi ya leo ya Taifa Stars ni mkurugenzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Amini Nje. Tunazungumza naye hapa, atatueleza namna gani anakitazama kikosi cha timu ya taifa na yeye kwa macho yake ya ukocha na ukurugenzi wa ufundi, mchezo wa Jumapili tarehe 24 mwezi huu anautazamaje kiujumla?
Sisi tunachotakiwa kufanya ni kutumia nafasi zetu, nafasi tutakazopata, wachezaji wetu watakaopewa nafasi wasitumie. Muhimu ni kupata ushindi na kuangalia kwenye zile transition za mpira, wakati tunapokuwa na mpira majukumu yetu nini, wakati hatuna mpira majukumu yetu nini, wakati transition tumepata mpira majukumu yetu nini, na transition wakati tumelose mpira majukumu yetu nini. Lakini tukifanya hayo yote kwa pamoja, nadhani tutakuwa na mchezo mzuri. Na kitu ambacho nimefurahia zaidi leo ni hamasa kwa wachezaji wao wenyewe. Unaona ile hali ya au nia ya kutaka kupata matokeo chanya au wao wenyewe kuweka kutengeneza historia ya mpira wetu Tanzania ipo hali ya juu sana.
Leo ni siku ya nne timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikifanya mazoezi kujiandaa na mchezo wa mwisho wa kundi L dhidi ya Uganda ambao utachezwa siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi huu, na mazoezi haya yalianza rasmi siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa tarehe 18. Hivyo Taifa Stars wakijiandaa kwa kiujumla kabisa kujihakikishia wanafanya vizuri katika mchezo huo, na sasa hivi Watanzania na sehemu mbalimbali wakijitokeza kuhamasishana kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuipa support timu hii ili iweze kupata matokeo chanya.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeendelea kuwaomba Watanzania kujitokeza kwa wingi na kuujaza uwanja wa Taifa siku ya Jumapili, huku likitangaza kiingilio cha chini kabisa kuwa ni shilingi 2000, watoto wa mjini wakiita buku mbili tu. Hayo yameelezwa na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Tumepanga kuwawezesha Watanzania walio wengi kuweza kufika uwanjani na kusaidia kuongeza hamasa zaidi kwa wachezaji wetu ambao kusema kweli morali yao iko juu sana ukiangalia mazoezini, kambini. Kwa hiyo Watanzania ndio tunaweza kuwaangusha wachezaji hawa au tukaendeleza morali yao ambayo iko juu. Kwa hiyo kwenye upande wa kiingilio, majukwaa ambayo ni ya mzunguko yanayobeba watazamaji wengi zaidi wapatao 49,000, huko tumeweka kiingilio cha shilingi 2000. Kwa hiyo utaona kwamba sehemu ambayo inabeba watazamaji wengi zaidi kiingilio chake ni kidogo ambacho kinamwezesha Mtanzania yoyote kuweza kufika uwanjani na kusaidia hamasa hiyo kwa timu yetu ya taifa, kwa sababu ni sehemu ya historia na sisi tunapenda kila mmoja awe sehemu ya historia. Lakini VIP B pamoja na VIP C kwenyewe ambako kuna beba watazamaji 8,300, kwenyewe tumeweka kiingilio cha shilingi 10,000, na VIP A ambako kuna beba watu wasiopungua 544, kwenyewe tumeweka shilingi 20,000.
Mwenyekiti wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda leo amekutana na baadhi ya watu maarufu kutoka tasnia tofauti tofauti nchini kwa lengo la kuwataka Waendelee kuisapoti Taifa Stars, jambo ambalo limepokelewa kwa mwitikio mkubwa. Makonda ameahidi kulipia tiketi 1000 kwa vijana wanaoishi katika vituo vya watoto yatima ili waweze kuishangilia Taifa Stars, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za wadau mbalimbali wanaotoa tiketi za bure kwa mashabiki wa soka.
Kwa kila ambacho kila mmoja wetu wanaona kinaweza kuongeza hamasa, kinaweza kusababisha tukapata matokeo mazuri, ni wakati sasa wa kukifanya. Fanya katika dua, fanya katika sala, fanya katika baa kwa kuhamasisha watu, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vipindi vya redio na TV, lakini zaidi usahau tarehe 24 kuwa ndani ya uwanja wetu wa Taifa na kuhakikisha nafasi zinajaa. Kwa hiyo na imani ya kwamba una uwezo wa namna nyingi za kushiriki. Unaweza kushiriki kwa kumkatia mtu tiketi ambaye anasema hana uwezo wa kwenda, lakini pia unaweza kushiriki hata kumnunulia mtu jezi. Unaweza kushiriki zaidi ya kuhamasisha watu waendelee kuingia wengi zaidi uwanjani. Na mimi nimeona niungane na ndugu zangu hawa kwa kuongeza tiketi 1000 ambayo nitazilipia mwenyewe kwa wale vijana watakaokuwa kwenye vituo vya watoto yatima ambao hawana uwezo wa kwenda uwanja wa Taifa lakini wangetamani kwenda. Tazikabidhi hizo tiketi kupitia kwenye kamati yetu, na Haji atazifanyia kazi, na nyinyi kwenye redio mnaweza mkawa mnachagua, kwenye television mna kituo mnachokifahamu, basi mtagawana hizo tiketi kuhakikisha kwamba vijana wanaotoka kwenye vituo vya watoto yatima wanashiriki kikamilifu katika huu mchezo na hatimaye tuweze kufanikiwa.
Na baadhi ya watu maarufu nchini wakiwemo wasanii wa filamu, muziki na waandishi wa habari wamewataka Watanzania kuungana kuelekea mechi ya Jumapili dhidi ya Uganda ili wawe sehemu ya kutengeneza historia hiyo.
Tunakwenda tukiwa na kitu kimoja, Watanzania wote, ushindi tu. Hicho ndo tuwe nacho kwenye akili. Nitawashangaa Watanzania ambao wapo kwenye Instagram, Facebook, Twitter wanaongelea mambo ya kisiasa na kukebei watu bila kuongelea uzalendo kwanza wa Jumapili kushinda tu. Nitawashangaa sana. Na kama kuna Mtanzania wa hivyo tumbeze. Kwa sababu akili yetu yote Watanzania tupo kwa ajili ya Taifa Stars.
Wachezaji wetu kwa sasa hivi watakuwa wako nervous sana kwa sababu kitu ambacho kinaenda kutokea Jumapili ni kitu kikubwa mno. Ni kuwapa moyo sana kwa sababu right now watakuwa wako kwenye mazingira magumu na wote wanataka ushindi. Sisi wote tunataka ushindi. Kwa hiyo tunachohitaji kufanya ni kuwapa moyo sana. When they go, wakiwa wameshamaliza mazoezi yao, hata wakikaa kwenye mitandao wakiona kwamba kuna ari wanapata kutoka kwa kina Jackie, kutoka kwa kina Wema, kutoka kwa kina SCJ, kutoka kwa kina Tivu wake, kwa Lemutus and what not, waone kabisa kwamba wana watu ambao wako wana backup. Sawa. So tufanye kitu kimoja, tukajaze uwanja.
Masaa 4 kabla ya mchezo, na nitasupport kuliko ambavyo nimewahi kusupport kitu chochote kwenye maisha yangu. Na nitahakikisha nabeba, yani wakati naingia nitahakikisha nakuwa na watu minimum zaidi ya watu, chini ya watu 100. Yani minimum watu 100 nitakuwa nao. Kuanzia ninapokaa, maana mimi nimekaa sehemu nyingi sana. Kwa hiyo wote nitawavuta kuhakikisha kwamba nakuwa sehemu ya kujaza uwanja. Lazima ni support ili nihakikishe kwamba hii iwe kumbukumbu yangu. Na natumaini kwamba na nyinyi mtasupport.
Wakati na nimesikia hizi purukushani zikiendelea, nikasema kwa nini nisije na mimi nikaonekana ambaye ni motivator mkubwa kwenye nchi yangu. Na tukiangalia Jumapili tunaenda kucheza mechi kubwa, mimi nahisi tutakuwa na ushindi wa hali ya juu. Mtu ambaye anatutizama, ananisikiliza, ni kwamba this is time to wake up all Tanzania to go at AFCON, tusupport timu yetu ili ije kuwa na ushindi mkubwa. Mimi tayari pale Shishi Food na members wangu nishawaambia kama wananisupport mimi basi wasupport na timu yangu.
Tusiwe tunawasema sana wa ndugu zetu, kwa sababu wewe unavyohisi unaumia, yeye anaumia mara 100 ya wewe ambavyo unaumia, kwa sababu yeye alikuwepo uwanjani, amecheza, ametoa jasho lake, lakini hakufanikiwa siku hiyo alivyoenda ofisini. So tafadhali tuwasupport kwa lolote. Mimi najua hii itakuwa mara yetu ya kwanza. Yaani na uhakika asilimia 99.9 hiyo moja nimemwachia Manara, atajua ataifanyaje, lakini tunaenda. Tuamini. Mwenyezi Mungu anampa mtu kitu ambacho anakitaka. Na hiki ndo ambacho sisi tunakitaka, kwa hiyo tumwachie yeye amalizane na hiyo shughuli.
Timu yetu ya taifa inapocheza na timu ya nje yoyote ile, kwa sababu bado tunarudi hata kwenye Tanzania yetu kuna matatizo kidogo kwamba tushaona huko nyuma timu ilikuwa ikichaguliwa timu ya taifa, basi watu wanaanza kuangalia wachezaji hawa wametoka timu gani, hawa timu gani. Ikiwa wengi wa huko wanasema hii sio ya yetu, ni ya fulani. Hapana, tunakuwa tunakosea sana. Tena tunakosea kupitiliza nasema. Inapokuja swala la Tanzania, basi tuache mambo yote kando, tuwe tuna utaifa wetu, na wote hapa tumekuja kwa ajili ya huo utaifa, na naomba Watanzania wote tuliokuwa Dar es Salaam tuweze kwa namna moja au nyingine tuweze kujaza uwanja, tuweze kusupport, kwa sababu hatuwezi kuingia wote uwanjani.
Matokeo wote tunataraji timu yetu ipate ishinde. Ikishinda ndo jukumu lake kubwa, lakini tunajua kuna mchezo mwingine pia wa Cape Verde na Lesotho. Tunaamini na wao wenyewe wanahitaji matokeo ya ushindi vile vile. Kwa hiyo in case imetokea matokeo mengine ambayo yatakuwa kinyume na matarajio ya Watanzania wengi, tusirejee nyuma, tuendelee kuisupport timu na tukifuzu, Mungu akajalia, mimi nafikiri hivi vikao viendelee kuwashawishi Watanzania wote twende Misri.
You have to be part of the history. Na mimi ndicho kitu kikubwa ambacho natamani. Kila siku nilikuwa nawaza. Kwa sababu kuna watu wanajua tunaenda kucheza na Uganda. Wanajua tunaenda kucheza, tunahitaji ushindi. Hatujui kwamba hiyo mechi inatupeleka wapi. Unajua inaweza ikafika hiyo michuano labda Stars haijaenda. Mtu anauliza Tanzania imo humu? Yaani hata hakujua kwamba tumeipoteza ile mechi. Kwa hiyo ndio maana tumeshindwa kufika hapa. Kwa hiyo kuna watu hawajui umuhimu wa hii mechi. Hawajui umuhimu wa AFCON. Kwa sababu tunazungumza wakina Tino, kina Mkweche, wakina nani, kuna watu walikuwepo, walikuwa watu wazima, wameona. Mimi sikuona. Kwa hiyo let's be part of the history. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania kwamba yeyote ambaye atafanikisha kwa nguvu zake zote ni kwamba atakuwa anatengeneza history kwamba alikuwa live wakati Stars inacheza AFCON.
Kiswahili rahisi ni kwamba Korongo wa Uganda kazi wanayo Jumapili tarehe 24, shime shime kwa Watanzania. Mimi ni Hashim Ibwe na bado unaangalia MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Naam, tumerejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Moja kwa moja kule Arusha, bodi ya uendeshaji wa timu ya Arusha United ya mkoani humo inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara imetangaza rasmi kujiondoa katika ligi hiyo kwa madai ya kutoridhishwa na uendeshaji wake, ikiwemo kushamiri vitendo visivyokuwa vya kiungwana mchezoni. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ana ripoti zaidi.
Uamuzi wa Arusha United wanautalii kujiondoa kwenye ligi umetangazwa mbele ya wanahabari mkoani Arusha na mkurugenzi wake mtendaji Otebeda.
Kwa hiyo tuliandika barua kuomba kupata kibali ili kuweza kurekodi michezo yetu yote kuanzia ule mchezo wa Dodoma na michezo mingine yote. Kibali hicho kilitolewa, lakini bahati mbaya hakikuheshimiwa kabisa na uongozi wa timu ya Dodoma, pamoja na kwamba kamishna wa mchezo katika mechi ile alifika getini kuwaambia viongozi wa timu ya Dodoma kwamba waandishi wale wameruhusiwa kuingia uwanjani kufanya recording, lakini walikataa. Hiyo hali ikaja ikajirudia tena kwenye mchezo dhidi ya Polisi, ambapo vurugu kubwa ilisababishwa na kitendo cha timu ya Polisi kukataa kuheshimu kibali kilichotolewa na TFF cha kuruhusu Arusha United na wawakilishi wake kufanya recording ya michezo yake.
Aidha, Beda ameongeza kwamba kitendo cha wao kujiondoa huenda kikapeleka ujumbe kwa mamlaka inayohusika na uendeshaji wa ligi hiyo, yaani Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambalo limelaumiwa pia kwa kushindwa kusikiliza na kufanyia kazi malalamiko kufuatia matukio yasiyofaa yanayojitokeza ndani na nje ya uwanja.
Na hivyo basi, ili kushinikiza hali ile iliyopo kwenye ligi kuu iletwe na ligi daraja ya kwanza, ili kuhakikisha kwamba TFF inaweka jicho la ziada kwenye ligi daraja ya kwanza, basi Arusha United imeamua kuchukua hatua ambayo hakuna timu nyingine yoyote imewahi kuchukua ya kujitoa rasmi katika ligi daraja ya kwanza kuanzia leo tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka 2019.
Tumepokea kwa mshtuko mkubwa tamko la timu ya Arusha United kujitoa katika ligi daraja la kwanza, na tunaomba bodi ya timu hii ifanye upya maamuzi yao, irejee maamuzi yao, kwa sababu tunaamini yataenda kuvuruga kabisa mustakabali wa soka la mkoa wa Arusha. Sisi kama wadau wa michezo, waandishi wa habari za michezo, tuliamini kabisa hii timu ya Arusha United inakwenda kupanda daraja na inaenda kuibua chachu ya michezo katika mkoa wa Arusha.
Yani inakuwa Ubabe ndo unapanda, si ufundi. Mpira ni ufundi, sawa, kuna fitina za michezo, lakini sio kwenye ngumi, sio kwenye kupigana, sio kwenye kuwa na magari mengi ya polisi, unakuwa unatisha wana michezo. Na sasa tutarudi kwenye ule mtindo kwamba timu inakuwa inacheza ya mkoa fulani, lakini hakuna wale mashabiki. Naamini pia inawaathiri hao ambao wanashiriki, kwa sababu zile timu kuna ambazo hazina vyanzo vingi vya mapato, vinatarajia pia mashabiki waingie ili basi waweze kupata chochote. Sasa.
Arusha United inajitoa kwenye kinyang'anyiro hicho ikiwa na alama 28 na kushika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi hiyo baada ya kucheza michezo 17 na kusalia na michezo mitano ili kumaliza ligi daraja la kwanza. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Zubeir Al Maulid amewataka Watanzania kuendelea kuiunga mkono timu ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa bila kujali unazi wa timu zao. Spika Zubeir amesema kufanikiwa kwa klabu zetu kwenye mashindano ya CAF kunaleta faida nyingi kwa nchi na itakuwa ni chachu nzuri ya maendeleo ya soka Tanzania.
Mbalimbali ambavyo vinashiriki mashindano tofauti yanayo wanatuwakilisha kama nchi, wanacheza nje. Mimi kwa bahati nzuri sana ni mpenzi wa Yanga, lakini najua kwamba Simba ina mashindano ya kimataifa ambayo wanashiriki. Basi wapenzi, tubadilikeni kidogo na tuzishangilie timu zetu zinapocheza na timu za kigeni, tuwape shangwe, kwa sababu ushindi ule, mambo ya kutambiana ni masuala ya utani, tunaelewa sote. Kwa hiyo tuzisupport timu zetu. Kwa hiyo hata Simba wanapocheza na mgeni, tuwashangilie Simba, tuwape support Simba. Ushindi ule wa Tanzania tunauhitaji. Yanga ikicheza na mgeni, basi watu wote waiunge mkono, waishangilie. Tofauti zetu tuzieke, tuzitumie wakati tutakapopambana wenyewe kwa wenyewe.
Kwingineko, mashabiki wa Simba mkoani Morogoro wamefurahishwa na timu yao kupangwa na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwenzetu Robert Mayungu amefika katika tawi la timu ya Simba la Shujaa manispaa ya Morogoro na kuzungumza na baadhi ya wanachama wa tawi hilo.
Upangaji wa draw ya jana tumeipokea kwa furaha kidogo, kwa sababu tunakutana na timu ambayo tuko ukanda unaofanana kiasi fulani. Tunakutana na TP Mazembe, timu ambayo haina utofauti sana na hawa ambao sisi tumewaondosha kwenye mashindano AS Vita. Kikubwa ambacho nakiona timu inatakiwa kujipanga ni kuhakikisha kuto kuruhusu ufunguaji wa magoli mengi ugenini kama ambayo yametutokea tukiwa kwenye makundi. Kwa tutajipanga, tunaanza nyumbani, tutashinda magoli mengi ili timu iweze kusonga mbele. Hili hatuna wasiwasi nalo.
Kwa kweli draw ya jana tumeipokea kwa furaha kubwa. Kwa maana gani tunasema kwa furaha kubwa? Timu ya TP Mazembe haina tofauti na AS Vita. AS Vita kweli walitufunga kwao, lakini tukaja tukawaondosha hapa Dar es Salaam. Lakini tunajipanga kwamba kuhakikisha kwamba sisi tunapokwenda ugenini tusifungwe magoli mengi, tufungwe magoli machache ili tuweze kuendelea. Na kingine ni kwamba timu hizi zote zilizoingia zile nane kwa maana ya robo, zote ni timu bora katika Afrika. Kwa hiyo sisi hatuiogopi timu yoyote, wale wanacheza kama sisi na sisi tunacheza kama wao. Kwa hiyo kubwa ni kujipanga, timu isonge mbele. Hilo halina shida na wasiwasi hatuna. Tunazungumza kama wana Morogoro, tutapambana, tutahakikisha kwamba tunaingia nusu fainali.
Kusema ukweli, sisi tumefurahika kwa sababu watu wa Kongo tumewatoa na hao wengine waliokuja tupangiwa TP Mazembe, si kwetu sio mbaya sana, tumejipanga vizuri na tunahakikisha timu yetu itafanya vizuri.
Unadhani nini sasa timu inatakiwa ifanye?
Kubwa ni maandalizi tu. Maandalizi mazuri, tujiandae kama tulivyojiandaa mpaka tumeingia robo finali. Ndio kubwa linatakiwa tujiandae na mashabiki tutoe hamasa kwa wachezaji wetu iweze kufikia malengo mazuri kwa timu yetu kufika mbali.
Naam, wa Tanzania kwa ujumla, wachezaji pamoja na wapenda soka wa hapa nchini Tanzania. Jumapili tarehe 24 tuna jambo letu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Shime kwa walio karibu wafike uwanjani, walioko mbali sehemu ni kingamuzi cha Azam TV. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani usiku wa leo. Nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata. Alamsiki.